Welcome back. This is the latest in the world of sports. Now, Sheila Chepkirui and Kibiwott Kandie were among the top performers in the 10th edition of the Kenya Defence Forces Cross Country Championships, which was held in Kiambu County. The athletes have secured slots in the National Cross Championships set for a later date. Jeff Mogire reports.
In a showdown like no other, Sheila Chepkirui highlighted the Kenya Defence Forces cross-country with a win in the 10-kilometer race. She clocked 33 minutes and 55 seconds to clinch the ninth edition of the annual event, as Perrine Nkampi and Irene Kamaisi finished second and third, respectively.
Competition ilikuwa ngumu, ni vile tu kiki ya mwisho ndio ilitusaidia. Kufika lap ya mwisho tulikuwa watatu, lakini ni kung'ang'ana tu.
Kabisa nilikuwa nimejiandaa kwa kupika mazoezi yenye ilikuwa ngumu, kwa sababu nilikuwa najua kwamba hii race ya leo haingekuwa rahisi kama ningetrain easy.
There was a show of might in the men's race as Kibiwott Kandie beat all odds to win in 28 minutes and 59 seconds. Alfred Barkach finished second a minute later, while Phineas Kiplating finished third.
Niko na furaha sana kwa kuwa mshindi kwa sababu nilikuwa nimejitayarisha ya kutosha. Sasa singeweza kuachilia mtu mwingine ashinde juu mimi mwenyewe kulingana na ile mazoezi nimefanya ilikuwa inatosha nikuwe mshindi wa leo.
In 2 kilometers mixed relays, Nanyuki Airbase carried the day, downing hosts Thika, who came second, while Moi Airbase Brigade finished third. The winners of the race will represent the Kenya Defence Forces in the upcoming National Cross Country Championships. Jeff Mogire,